Good morning. I hope you're well. I'm also well and happy. I just started my day. Today I'm going downhill. So, as I go to buy something, let's talk about Safaricom. How I paid Safaricom twice. Safaricom M-Pesa. Is it the same? M-Pesa, Safaricom, are they all the same? So, kuna hii day nilienda kununua kitu kwa shop. And venye nilienda nikatumia SIM toolkit. Inaitwa SIM card. A manual way of paying M-Pesa. Hii yenye unatumia bila bundles. Hiyo yenye unaendanga kwa SIM card, alafu unalipa and then una nini? Unalipa alafu huku maji inatokanga everywhere. So I'm sure you've seen most of my nini. Kuna hizo tumaji huwa tunatoka. So ile yenye unaenda unalipa na simu alafu una bila bundles ama utumie app. So I've been complaining to Safaricom several times. Kuna wakati hiyo nikilipa direct manually, hiyo kutumia SIM card, unaenda kwa SIM card alafu unalipa direct. Sometimes inaenda, sometimes haiendi. Unaweka tu vizuri kama like lipa na M-Pesa, unaweka till, ukimaliza kuweka till, unaweka PIN number. Inaenda but it does not respond. Haileti message, haileti anything, both parties. Wakati penye umelipa na penye umereceive pesa. Na mimi kwangu haileti message. So na opt kubuy bundles nitumie app. So wakati imejam mi huwa natumia app. But sijaielewa kwa nini huwa inakataa kutuma. Nimeshinda, okay, naambia Safaricom, naambia wakicheck on their side my M-Pesa SIM card iko sawa. So wanashangaa, they don't understand shida iko wapi. So nika decide let me do this. Nikasema juu mimi sitashindanilia nikisumbuana na Safaricom, nitakuwa najaribu kikataa naenda natumia app. So on Sunday, last Sunday, nikatumia hiyo manual because I didn't have bundles and I was away from Wi-Fi. So I didn't have bundles. Nikajaribu kutumia hiyo manual because the other day nilikuwa nimeitumia ikaenda. So nikajaribu Sunday. It didn't bring back the message. Nilienda tu vizuri nikaweka mpaka PIN number, nikaweka, haikuenda, haikuniletea message na haikutuma message kwa huyo mtu nilikuwa nalipa pesa. Nikasema acha tu ninunue bundles nitumie app. Juu naona ni kama imekataa cause naielewa, so nikasema haidhuru, let it be the way it is. Nikanunua bundles nikatumia app kutuma hiyo message. When nilitumia app ikaenda, Safaricom app, M-Pesa app ikaenda. Sasa so that was Sunday. Tukakaa Monday, Tuesday, Wednesday ndio napata M-Pesa message inaniambia you've paid this amount to this person. The same same amount nilikuwa nimetumana nikitumia app because nilikuwa nimejaribu na manual na haikuenda on Sunday. So napata message Wednesday ati nimetuma pesa na inakuja ya hiyo date na hiyo time. Unaona? Sio hiyo time ya Sunday, sasa hiyo time ya Monday. Ilikuwa saa 10 ndio message ilinikuja, you've paid this amount to this till of this person. So I got curious. At the same time nilikuwa nime withdraw some money, nilikuwa nimetuma manual ikakataa, nikatumia app, ikaenda. Tena ikanileta message ingine. You've withdrawn this amount from this agent and this one. But thank God pesa yenye nilikuwa nime withdraw ilikuwa mingi. So wakati walikuwa wanataka kuni withdraw, sasa hii ikiniletea Wednesday message, sikuwa na enough cash. So which means inge withdraw the second time. Unaona? But sasa sikuwa na enough cash. So ikaniambia you do not have, you have sufficient funds to withdraw this amount. Unaona? So nilitumia manual ikakataa hiyo Sunday. Wednesday ndio transaction inafanyika. So my question is on Safaricom. I want to ask you again and again.
You've already seen I have done the transaction. Why would you go ahead and again do another transaction 3 days after? Supposing ninge, 'cause nilihave kurudi kwa hiyo shop kuuliza, kwani mna hack simu siku hizi? 'Cause nilikulipa on Sunday, then again another money ilijideduct automatically, like hata haikuwa ile ya like ati ni mimi nimefinya ikajideduct, ilijideduct automatically. Like nilipata tu message inasema you've paid this amount to this till number of this shop. So nashangaa Safaricom, supposing ningekuwa nimebuy kitu mbali ama nimefanya payment mbali, alafu tena mnakuja mna deduct tena the second time. Is it really fair? What is not happening? Because you can see very well, I tried, I waited for the message, haikukuja. Ikabidi nimetumia app sasa kutuma hiyo do. Tena again after 3 days mnakuja tena mna deduct the second time. What really happened? Hata kama ilikuwa pesa kidogo ama pesa mingi, it doesn't matter. Hata kama ni one bob, it creates some curiosity. And again now hiyo ya withdraw, ingekuwa nilikuwa na enough money in my account, then inge withdraw tena the second time. Na kwanza mahali penye nilikuwa nime withdraw ilikuwa mbali sasa. Hata I thank God sikuwa na enough money on M-Pesa, because inge withdraw again the second time on Wednesday, a transaction that I did on Sunday. And it comes automatically. So I'm asking you guys, have you ever experienced the same thing? Like unatumia manual kutuma pesa and then inakataa, then unaamua kutumia app, then after like 2 or 1 day or 3 days wana deduct the second time. Ama ni mimi peke yangu? I just had to raise this alert because I felt it like it's so unfair and it's so suspicious on somebody mwenye hajui. Wow, look at those dogs. They are peeing. On somebody who doesn't know, or somebody who might need help. Like maybe umefanya transaction somewhere, ikakataa kwenda manual, uka opt kutumia app, alafu natumia app, alafu na deduct twice. And you know, like something like till ama pay bill, for you to look another dog there, for till and pay bill, ndio transaction ndio kukuwe na reverse, ina take time. Lazima uende sijui kwa Safaricom nini, alafu labda huyo mtu pia aseme ulibuy vitu na hakuna evidence, utafanya aje na ushakuwa deducted twice? Safaricom, can you look into that? I don't know what is happening because my manual, I've complained to you several times, inakataa, sometimes inakataa. Unaweka kila kitu mpaka pin number, but it doesn't go. Now kitu hata ilinishangaza zaidi ni to receive a message 3 days after that I've done the transaction while I did with an app, ikaenda through, again you deduct me the second time. Guys, help me understand. Have you ever experienced the same thing ama ni mimi peke yangu? Otherwise, have a good time. Let's catch up next time. Yeah.